Tusome neno la Mungu Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Mtu akinitumikia na anifuate,
Amina.
nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Amen. Tuinamishe vichwa tuombe Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya mchana huu wenye baraka. Asante kwa neno lako lenye uzima ambalo tumelisoma. Tunaamini ya kwamba Mungu utafundisha kanisa na kuacha Roho wako Mtakatifu aweze kuzamisha hili neno la leo katika mioyo ya watoto wako Bwana, ili liweze kubadilisha maisha yetu, lituongezee kuwa na matumaini, lituongezee nguvu ya kutumikia Bwana, litupatie matumaini ya kwamba tutapokea taji mbinguni baada ya kazi. Lisaidie kanisa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo naomba hivyo, amen. Nimesimama hapa tena mbele yenu. Jambo la kwanza ninawatangazia kwamba Mungu anawapenda, na huo upendo wa Mungu ndio umekuwa source au chimbuko ya Yesu Kristo kuja hapa duniani na kufa msalabani kwa ajili yetu. Na kutembea na Mungu, tunatembea na Mungu kwa upendo, kwa maana hatuwezi kumsikia Mungu, hatuwezi kumheshimu Mungu, hatuwezi kumfurahisha Mungu au kumuridhisha Mungu au kumpendeza Mungu kama hatuna moyo wa upendo, kama hatuna roho ya upendo kwa Mungu au kama hatumpendi Mungu. Kwa hivyo mambo yote ya kutembea na Mungu tunakwenda nayo kwa upendo. Na upendo huo, source ya upendo ambao tuko nao ni ule ambao ulitoka kwa Mungu yeye peke. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba Mungu alitupenda kwanza, na kwa sababu alitupenda alijitoa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mambo yote ya Mungu tunaenda nayo kwa upendo wa Mungu. Tunasikia neno la Mungu kwa upendo wa Mungu. Wakati ambao uko chini ya upendo wa Mungu au unaelewa upendo wa Mungu, utasikia neno la Mungu na litakupatia nguvu ya kuendelea kumtumikia Mungu au kutembea pamoja na Mungu. Kwa hivyo mambo ya Mungu hayaendi kwa nguvu za kibinadamu. Unatakiwa kuelewa, kusantiri ndani yako upendo wa Mungu kusudi uweze kumpendeza Mungu au uweze kutembea na Mungu vizuri. Na katika mafundisho yetu tulianza kuangalia jana, tulifikia katika hatua ambayo tulikuwa tunajifunza nini sababu ya kuwa na thawabu mbinguni. What is the purpose of having reward in heaven? Tulionyesha sababu tano zenye zitatuma Mungu anatupatia thawabu mbinguni. Ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu iko nataka kutufundisha kusudi tuweze kujua zaidi maana ya thawabu au maana ya kupata thawabu kule mbinguni. Anataka kutufundisha tuweze kujua umuhimu au thamani ya kuwa na thawabu mbinguni. Ninaposema thawabu au zawadi, ni tendo ambalo tunazoea katika maisha. Tunazoea kuona watu wanapewa zawadi, tunazoea kuona watu wanazawadiwa, tunazoea kuona tukienda kwenye mafete tunaandaa zawadi tunapelekea watu wengine. Ni kusema si jambo ligeni kwetu, lakini jambo ambalo tunazoea. Watu wangapi hapa ambao wameshapewa zawadi au zawadi? Asante, Mungu awabariki. Na watu wangapi hapa ambao wameshawahi kupana zawadi? Asante sana, Mungu awabariki. Ninaamini ya kwamba mnajua maana kwa nini unapatiaga mtu zawadi. Na wakati mtu anakupatia zawadi, unajuaga inamaanisha nini? Kwa hivyo si jambo ligeni kwetu, kwa sababu ni jambo ambalo tunafanya sisi wote tunalijua. Ingawaje kweli piko tofauti kati ya zawadi na zawabu, kuna tofauti kidogo pale kati ya zawadi na zawabu, lakini haya maneno yote mawili yanakuwa na maana ambayo iko karibu. Zawadi ni tendo la kawaida au ni jambo ambalo mtu unapataka la kawaida, watu wanakupatia au unalipana, wakati ambapo labda kuna sikukuu fulani, uko na sikukuu yako ya kuzaliwa au birthday, watu watakupatia zawadi. Labda uko na ni siku ya Christmas, tunazoea kuona siku za Christmas watu wanapeana zawadi.
Na katika sherehe zingine mbalimbali tunazoea kuona watu wanapewa zawadi au watu wanatoa zawadi kama jinsi tumeshasema. Na zawabu nayo ni jambo la ndani kidogo, ni jambo la muhimu zaidi kidogo, kwa sababu zawabu eyo inatokana na kazi ambayo utakuwa umefanya, na matokeo ya ile kazi unapewa kitu ambacho kinaitwa thawabu. Kwa hivyo zawabu kwa neno fupi ni unaipata kutokana na kazi ya ajabu au kazi ambayo si ya kawaida, kazi ambayo iko extraordinaire, kazi ambayo haiko ya kawaida ambayo unaweza kuwa uliifanya, na kwa hiyo kabisa watu wanaona ya kwamba huyu mtu ana merite zawabu. Hiyo ni zawabu. Na zawadi tumesema ya kwamba ni ya kawaida, niko na birthday, mtakuja kwangu mtaniletea zawadi. Lakini zawabu mtu anaipewa kutokana na jambo la ajabu ambalo mtu amefanya. Mtu mmoja hapa alikuwa akaimba mzuri sana, watu wakabarikiwa, watu wakafurahi, watu wanamletea zawabu. Amen. Ile ni zawabu. Mtu alifanya kazi nzuri sana, ulitumika vizuri kwa kazi yako, supervisor, manager wakafurahi sana sisi umefanya kazi. Wanakupatia zawabu kutokana na kazi ya ambayo haiko ya kawaida ambayo umefanya. Kusema ulifanya kitu cha ajabu sana, ulifanya kitu ambacho kiko cha ajabu zaidi, watu wakafurahia, wanakupatia zawabu. Hiyo ndio tofauti kidogo kati ya zawadi na zawabu, lakini yote mbili inatembea pamoja. Na maneno haya mawili yanaonesha mambo mawili. Inaonesha upendo na heshima. Zawabu au zawadi zinaonesha upendo au heshima. Mtu anapokupatia zawadi au zawabu inaonesha ya kwamba anakupenda. Hiyo inasema ya kwamba anakupenda na inaonesha ya kwamba pia anakuheshimu. Bwana asifiwe sana. Amen. Upendo na heshima ni jambo ambalo hauwezi kugusa wala hauwezi kugusa na mikono yako, lakini ni jambo lenyewe unaweza kujisikia, you feel. Ni feelings, kitu ambacho unasikia ndani yako ya kwamba umependwa au unapenda au unaheshimiwa au unaheshimia. Kwa hivyo nitaka kusema hivi ya kwamba wakati mtu anakupenda au mtu anakuonyesha alama ya kwamba anakupenda, ndani yako wewe kuna kitu unajisikiaga, hauwezi kugusa ile upendo na mikono hapana, lakini kuna feelings, kuna hali jinsi unajisikia ndani yako ya kusikia kwamba unatukuzwa au uko unasikia kuwa juu. Amen. Bangapi hapa wanapendwa? Nilikuwa ngoja bibi yangu asitie mkono hivi. Ningemuuliza sikupendi kweli. Amen. Nadhani kila mtu mwenye anapendwa au anajisikia kama anapendwa, kuna hali yenyewe anajisikiaga humo ndani yake. Anajisikia kwamba hiyo iko mzuri. Juu wakati Amen. Kuambiliwa kwamba unapendwa, ninakupenda. Donc ni kitu kizuri kenye kinasukulaga roho ya mwanadamu, kinasukulaga roho ya mtu, kinasukula akili ya mtu. Hata kama unaweza kuwa uko aye. Sasa nakwambia kama ninakupenda, ndio unasikiaga mzuri sana. Na unatembea unasikia kama nikisema uko na kilo. Utatembea mjini unasikia unavimba kwa sababu unapendwa. Hakuna jambo libaya lenye linadharaushaga mtu kama kuambiliwa sikupendi. Bafie na bagarso wenyewe biko mafiansa ndio wanajua hizo habari mzuri. Ndio wanajua. Donc ulipenda mtu, garso ulimpenda sana, kisha kia kuambia mimi sikupendaki. Wewe unanifuatia nini? Donc pia anajisikia sasa mimi kwanza nasikia ananuka, anajisikia donc yeye ni wa hovi, ni wa bure sana. Garso ndio vile vile, na mpaka wengine wanafikia hata wanakunywa sumu wanajiua. Juu ya nini? Bali mwambia hawakupendi. Utakuwa uko mzazi unasikia fio yako uko mchumba iko nalia. Uko nalia nini? Unalia nini? Uko na shida gani? Mbona unaisha kula? Ni probleme gani? Muro yake fulani alimwambia kama hampendi tena. Bwana tuhurumie sana. Amen. Donc kama fulani watu alimwambia kama hampendi sana, hatalia hata kula hiyo siku. Atamaliza muda mrefu hana furaha. Juu ya nini? Mtu mmoja alimwambia kama hampendi. Mimi anamwambia wewe ninakupenda, atakuwa na fiere moja ya ajabu, atatembea na fiere moja ya ajabu. Kwa hivyo nataka kuonesha hivi ya kwamba zawadi au thawabu inaonesha upendo au inaonesha heshima, na haya mambo mawili Ni mambo ambayo yanajengaka maisha ya mwanadamu, yanamfanya mwanadamu kujisikia kama iko mtu, yanamfanya mtu kujisikia kwamba naye iko sawa vingine, yanafanya mtu kujisikia kwamba naye ni walazima, kumbe ni walazima. Hata akikuwa sijui labda ni mfupi sana, lakini kama kuna mwenyewe anampenda atafarijika juu ya ule. Hata labda amekuwa ni mtu mwenyewe amesofu sana, amekonda sana, lakini kama kuna mwenyewe anampenda atajisikia iko sawa, atajisikia naye ni mtu kama mtu mwingine. Amen. Kwa hivyo upendo au heshima ni jambo ambalo mwanadamu anahitaji, na tunasema ya kwamba zawadi au thawabu zinaonyesha alama ya upendo. Kwa hivyo mume wako anapokuletea nguo, mke wako anapokuletea jambo fulani, inaonyesha kwamba anakupenda, na ile ni heshima yenyewe anakupatia. Na upendo au heshima inaonyesha title, inaonyesha fasi au inaonyesha kiwango chenye mtu anakutia eko. Haya mambo mawili yanaonyesha valeur ya mtu. Mtu akionyesha kama anakupenda ni kusema anakuonyesha valeur, huko mtu wa valeur, huko mtu wa thamani. Huko na sasa, ndugu zangu wapendwa, Yesu anasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamuheshimu. Haya maneno yako wazi. Ni kweli ya kwamba mtu akimtumikia Yesu Kristo anapaswa kumfuata. Na fasi kwenye Yesu atakuwa ndio kwenye mtumishi wake atakuwa pale, liko wazi. Amesema katika kitabu cha Yohana 14:1, aseme msifadhaike mioyoni mwenu, mwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahali, napoenda kuandalia mahali nitarudi tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Kwa hivyo ni wazi ya kwamba watumishi wa Mungu mahali kwenye Kristo atakapokuwa nao watakuwa pale. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, una uhakika ya kwamba kwenye Kristo yupo na wewe uko pale. Kristo hivi leo iko mbinguni. Biblia inasema ya kwamba anaketi mkono wa kuume wa ukuu huko mbinguni. Biblia inasema tena ya kwamba sisi ambao tulimwamini Yesu Kristo, uhai wetu, maisha yetu yanafichwa ndani ya Kristo mbinguni. Amen. Kwa hivyo kwenye Kristo yuko mbinguni, anaketi mkono wa kuume wa ukuu kule mbinguni, na sisi tuko pale. Kumtumikia Yesu ni kumfuata Yesu, na kumfuata Yesu ni kumtumikia Yesu. Maana ya maneno haya mawili kibiblia inamaanisha nini? Kumtumikia Yesu Kristo ni kumwamini Yesu, na kumwamini Yesu ni kumtumikia Yesu.
Amen. Amen.
Tuangalie hilo andiko katika Yohana sura ya 6 mstari wa 28 hadi 29. Kumbuka ya kwamba ninasema kumtumikia Yesu ni kumwamini Yesu Kristo, na kumwamini Yesu ni kumtumikia Yesu, au kumfuata Yesu ni kumwamini Yesu, kumfuata Yesu ni kumtumikia Yesu Kristo. Tuangalie pale ku Jean chapitre 6 verset 28 29. Yesu anasema hivi, ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi walimwendea Yesu siku moja hivi, akafanya miujiza, akawalisha mikate, wakakula wakashiba. Na kesho yake tena wakarudia kwenda kumtafuta. Wakaanza kuhangaika sana, wako wanamtafuta Yesu Kristo, na walimpata kwa shida. Sasa walimpata, walianza kumwambia sasa, mwalimu, wewe mbona umetuhangaisha? Umekuwa wapi? Tumekutafuta tangu asubuhi, tumekutafuta muda mwingi hatukupata, ulikuwa wapi? Tumehangaika. Yesu akagundua ndani ya mioyo yao ya kwamba kama walimtafuta si kwa sababu walitaka kumwamini. Njala ndio iliwasumbua kumtafuta Yesu Kristo. Haupashi kumtafuta Yesu juu ya njala, hapana. Haupashi kumtafuta Yesu juu ya kushibisha mikate. Haupashi kumtafuta Yesu juu ya baraka za kimwili. Hii ndio shida ambayo inakuwa leo. Tunamtafuta Yesu juu ya mabaraka za kimwili, tunamtafuta Yesu juu tushibe mikate na mengine na mengine. Hapana. Tunamtafuta Yesu kwa sababu ni yeye anaye maneno ya uzima wa milele. Hivyo ndivyo Petro alivyojibu. Mkifanyizie kazi chakula ambacho kinadumu milele. Wakamwambia Yesu sasa hivi, Tufanyeje ili tuweze kutenda kazi ya Mungu? Kazi ya Mungu ndio hii: muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kazi ya Mungu ni kumwamini Yesu Kristo, kutokana na jibu ambalo Yesu Kristo aliambia hawa Wayahudi. Na sehemu ya pili ya hili andiko ni hii, inasema ya kwamba mtu akinitumikia Baba atamuheshimu. Amen. Sehemu ya kwanza tumesema ya kwamba ni kumtumikia Kristo na kumfuata Yesu Kristo, ambayo tunaona ya kwamba ni kuamini Yesu Kristo. Na sehemu ya pili ni mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Kwa hivyo heshima ambayo mtu mwenyewe anamfuata Yesu Kristo, mtu ambaye anaamini Yesu Kristo iko nayo mbinguni. Nini maana ya heshima? Katika Kiingereza wanasema hivi, aseme a feeling of a deep admiration of someone elicited by ability, qualities or achievement. Ni kusema hivi ya kwamba heshima ni ile hali ya undani ambayo unajisikiaga juu ya mtu ambaye unasikia kwamba huyu mtu ananifurahisha, alikufurahisha, alifanya jambo likakufurahisha sana, na hilo jambo lenyewe alifanya linatokana na uwezo ambao iko nao, linatokana na hali ambayo iko nayo, linatokana na hali yake pia ya kufaulu katika mambo ambayo anayafanya. Nikisema huyu mtu benye anafanyaka bila kufurahishaga sana. Amen. Benye anafanyaka ni vya hali ya juu, ni vya nguvu sana, ni vya qualité yake ni ya ajabu. Benye anafanyaka biko na uwezo, iko na ability au ability. Kwanza qualité yake ni ya ajabu, ya pili uwezo wake ni wa ajabu, ya tatu kila kenye anafanyaka kinakuwa kina réussir. Façon yenye anakuwaga nayo ya kuhandle muvitu au façon yenye anakuwaga nayo ya kuréussir mu mambo yake. Sasa unaona hivyo vitu, unaona ni ajabu, huyo mtu unamheshimu. Amen. Ni kusema unamuogopa. Ndugu zangu wapendwa, ni wazi ya kwamba kama jinsi amesema Yesu anasema ya kwamba mtu akimheshimu, mtu akimtumikia Baba wa mbinguni atamheshimu. Na tulishasema ya kwamba kumtumikia Kristo ni kumwamini Yesu Kristo. Hivi inamaanisha ya kwamba wale ambao waliamini Yesu Kristo, Baba wa mbinguni anawaheshimu. Amen. Wakristo wanaheshimiwa mbinguni. Ni hali ambayo nimesema ile. Aseme ni hali ambayo mtu anapokuangalia anafurahishwa na wewe. Qualité yako inamfurahisha, benye unafanyaka binamfurahisha, jinsi unafanyaga juu ya kuréussir mambo yako binamfurahishaga. Ni jambo la ajabu ambalo hatuwezi kufikiria namna gani Mungu anatuonaga na tuadmire. Mtu anapomfuata Yesu Kristo, mtu anapomtumikia Yesu Kristo, mtu anapomwamini Yesu Kristo, anafanyikiwaga au anafanyikiwa kupata uwezo wa kuwa kwanza mwana wa Mungu. Hiyo ni réussite ya kwanza ya maisha ya Mkristo.
Amen.
Hii façon yenye mtu anapomwamini Yesu Kristo anaréussir kupata uwezo, anafanyikiwa, anakuwa mwana wa Mungu, anashiriki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Anashiriki pia sifa zote, uwezo wote, mamlaka yote, heshima zote za Yesu Kristo mbinguni na duniani.
Amen.
Tuko pamoja kanisa? Nasema hivi, mtu akimwamini Yesu Kristo, mtu akimtumikia Yesu Kristo, iko na heshima mbinguni. Nimedefinir maana ya heshima ni nini? Ni hali ambayo mtu anakuangalia na kuona kwa ajabu. Anakuona kwa ajabu juu ya nini? Juu jinsi uliréussir kufikia pale kwenye unafikia. Qualité yako kwa mtu waaye. Hiyo ndo hali yenyewe Mungu anatuona nayo mbinguni. Aye jinsi mmeréussir kuwa wana wa Mungu. Aye jinsi mmefikia kukamata baraka zote za mbinguni. Jinsi Mkristo ameréussir kuwa na sifa zote, utukufu wote, mamlaka yote, anachangia ile na Yesu Kristo. Tuko ba héritier ba baraka zote. Yesu ni fils aîné mbinguni, ni mwana wa pendo la Mungu, iko na héritage zote mbinguni. Zile héritage, ile mali yote ya mbinguni ambayo Kristo anarithi mbinguni, sisi kama Wakristo tunairithi pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Amen.
Huyu ndio Mkristo, iko na ability, uwezo, qualité yake ni ya ajabu, achievement, jinsi anaréussir kukamata vitu, jinsi anaréussir sana, anafaulu kufikia fasi kuchota, kukamata baraka zote za Mungu. Mungu anamheshimu. Yesu anasema ya kwamba mtu akinitumikia, Baba wa mbinguni atamheshimu. Juu alijua value, alijua valeur ambayo mtu mwenyewe anamtumikia Yesu Kristo ataipata. Waefeso sura yake ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 3. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso. Hapa Paulo yuko anaandikia watakatifu ambao wako Efeso, anasema hivi: wanaomwamini Yesu Kristo, hawa ni wenyewe walimwamini Yesu Kristo. Verse ya pili anasema hivi: neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Mungu Baba yetu, atukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwenye ametubariki baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo. Ndio maana nimesema ya kwamba Mkristo wewe mwenyewe uko hapa, kwa sababu uliamini Yesu Kristo, ulirithi baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Zile baraka zote ambazo Kristo amerithi kwa Baba yake, zote na wewe umezirithi. Donc Biblia unaposoma katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza verse ya kwanza na kuendelea, ukisoma Wafilipi sura yake ya pili kuanzia 5 na kuendelea, utaona ni heshima ya namna gani ambayo Baba anamheshimia mwana wake Yesu Kristo. Ni heshima ya ajabu ambayo Kristo iko nayo mbinguni na duniani. Ni heshima ambayo hatuwezi kuielewa. Kristo ni mwenye kuheshimika mbinguni. Hizo heshima zote, hizo baraka zote, hiyo mamlaka yote, hiyo uwezo yote ambayo Kristo iko nayo, yote na sisi Wakristo tumeweza kuirithi, tuko nayo. Wakati mwingi wa Kristo tunakuwa hatujielewi, hatujui tuko batu ya qualité gani. Ndio maana nakuwa nasema kila wakati, Mkristo haiko mtu wa bure, haiko mtu wa hovyo, haiko kikoropesho, hapana. Donc jinsi iko ni mtu wa kuheshimiwa, ni mtu ambaye iko na heshima mbinguni na duniani. Nasemaka hivi kila wakati, kama Mungu hayaribisha hii dunia ni juu yetu sie. Ni juu ya kanisa la Yesu, ni juu ya mamlaka ya watoto ya Mungu. Ndio maana dunia hii ingaliki garde hivi leo. Batu ya dunia kama wangejua sisi tunawaweka habangi tuzarau. Mpaka mtu ambaye ukiona anaposikia huyu mtu ni Mkristo anasikia na anaogopa, huko wa ajabu. Anaona ni mtu wa ajabu, mtu mwenye kupendwa mbinguni. Heshima ni position, ni nafasi, ni kiwango, ni title, ni titre. Tulishaonyesha heshima ni nini? Ni kiwango, ni title, ni nafasi kwenye mtu anakuweka mu maisha yake. Anapokuona anaona jinsi huko, anakuheshimu. Tusema ni degree, ni nafasi moja kwenye mtu anakuweka ndani ya maisha yake, anakuogopa. Hiyo ndio heshima. Heshima haiko maneno. Ndiyo inaweza kuwa manifeste kwa maneno au matendo, lakini haiko ile nafasi kwenyewe unaweka Mungu. Baada ya kuelewa uzito, qualité ya Mungu, abilité ya Mungu, achievement ya Mungu, inakutuma unamweka Mungu fasi moja hivi, unamuogopa Mungu, unamheshimu Mungu. Ndiyo utavipractice kwa matendo yako, sasa itaonekana, lakini ni kitu cha ndani. Biblia inaposema ya kwamba Mungu anakuheshimu ni kusema ni title, ni position, ni fasi kwenye Mungu ndani yake, ndani ya mawazo yake, ndani ya moyo wake ametuweka kwa sababu ya ile kutuona kama tuko wa valeur. Ametuwekea kitu cha valeur ndani yetu. Roho wa utakatifu wake amemleta kuja kukaa ndani yetu. Roho Mtakatifu haikalaki kwa mtu mwenye hana valeur. Kuonyesha kama Mungu amekuheshimu, chombo cha valeur yake atakupatia zawadi ya ajabu ya heshima mbele zake ni Roho wake Mtakatifu. Hiyo ni uhakika ya kwamba wewe ni mtu mwenye kuheshimiwa mbinguni. Amen. Zawabu ambazo Mungu Anatuandalia mbinguni. Biblia inazidécrire, Biblia inazisema, inazitaja kama vile dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Buzuri au valeur ya or au ya dhahabu, buzuri ya diamant, buzuri ya mawe ya thamani, valeur yake haiko juu na ngaraka ngaraka, haiko ndio valeur yake pale. Valeur ya or ni buzito yake. Amen. The weight, the how it weighs. Jinsi iko na ile buzito ndio maana wanapima kwa mabilo. Haiko tu juu na ngara na ngara ndio inakuwa na valeur, hapana. Pika vitu vingi vya kungara. Mais thamani ya dhahabu, thamani ya fedha, ya argent, thamani ya diamant na vingine na vingine ni buzito yake. Sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu anatuandalia thawabu kule mbinguni ambazo zinafananishwa na dhahabu, fedha na mawe ya thamani. Ni kusema valeur ya hizo taji ambazo tutapewa mbinguni haiko kungarangara, hapana, lakini ni buzito. Na buzito inaonyesha value, inaonyesha valeur. Valeur inaonyesha title, yaani kiwango au heshima. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Buzito inaonyesha heshima. Buzito inaonyesha nafasi ya mtu. Nitakupatia mfano. Wakati tuko maorganisation mafête fulani fulani au president atakuya fasi, banaenda kutribune. Pale kutribune banapangaka kiti ya president, sio vile? Na viti vingine pale pembeni yake. Eh? Na watu wengine sasa watakuwa kule. Ni kusema ile place présidentielle pale kwenye walitayarishia president ni tofauti na zile fasi zingine. Ile fasi pale kwa president, acha tuiite VIP, ni fasi ya valeur yenye haiko kila mtu anataka kuikala pale. Kila mtu mwenye ataikala kubile viti vya pale karibu na president iko na heshima. Amen. Iko na heshima. Heshima pale ni nini? Ni ile position, ni ile viti, ni ile kiti anaikalia au ile endroit yenye anaikalia, ile fasi ambayo anaikalia. Manaweka pale mzizo ni nini? Ile fasi ni president. Na bale watu wanaikala pale karibu, banafika kuwa na valeur juu ya president. Juu banaikala ku place ya VIP. Hata sasa huwa haukusomaka. Ukikala karibu na president, uko na valeur. Hata watu mquartier wanakujua ule mtu ni wa esi fulani yule baba. Ukikala karibu na president uko na valeur. Batu yote watakuogopa. Hata uko kamfupi ka hivi, ukikala ku place ya VIP basi karibu na president unafika kuwa na valeur. Hata uko mkonde umekonda wewe watu mako uko saka mfupa. Ukiikala kukiti ya president au karibu na president au mu lieu présidentiel au ile endroit ile kwa president iko mvile viti ya VIP ya kwanza kwanza, uko na valeur. Valeur yako ni nini? Ile place kwa unaikala inakupatia valeur. Amen. Ile place ni place ya heshima. Ni fasi ya heshima, ni fasi ya uzito, ni fasi ya watu wa kuheshimiwa. Na saa bataanza kusalimia watu, batasalimia president na bale bote baki naonesha biko na matitle fulani pale wanaikala pale. Amen. Hii zawabu zetu tutapata mbinguni, fedha, dhahabu na mambo mengine, ni heshima ambayo tutakuwa nayo mbinguni. Ni fasi ambayo tutakuwa nayo mbinguni, ni title ambayo tutakuwa nayo mbinguni. Biblia inaposema ya kwamba mtu akimtumikia Yesu, Baba na mheshimu, c'est-à-dire ni fasi yenyewe iko nayo kule mbinguni ndio inapatia heshima. Mungu anatuheshimu kwa sababu ya fasi ambayo tumepata mbinguni. Tumekuwa watu wake wa karibu.
Amena.
Tumekuwa washirika wake wa karibu. Tumekuwa watu ambao tunashirikiana na yeye Mungu, na ametushirikisha Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo tuko watu ya valeur mbele za Mungu.
Amen.
Zawabu ambayo tutakwenda kupata mbinguni, ndugu zangu wapendwa, ni kiti ya heshima, ni fasi ya heshima, endroit yetu, ni kusema position yetu ambayo tutakuwa nayo mbinguni. Utakuwa kukiti gani mbinguni? Utakuwa fasi gani?
Unawazia watakupatia dolari ngapi mbinguni? Watakupatia dhahabu, utaenda kuiuzisha wapi? Bandugu, ni heshima. Amen. Ni heshima, ni position, ni title ambayo tutakuwa tuko nayo. Kuikaa pamoja na Bwana, mfalme iko pale, mfalme wa wafalme, na sisi tunazunguka meza yake, tuko pale. Wale malaika ambao walianguka, wale malaika ambao walimkosea Mungu, sisi kanisa tutawahukumu. Mnasikia, hiyo ni position, ni nafasi, ni ability.
Amena.
Yakobo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 6. Au mwazani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu. Amen. Huyo Roho akaaye ndani yetu anatutamani kiasi cha kuona wivu. Malaika wanajua kwenye tutaenda, ile makao ambayo Kristo alikwenda kuandaa. Banaangalia hapa watu ni faveur gani walipata. Ni sijui niseme nini. Angalia bahati ya hawa watu. Mnajua manabii wote wa Agano la Kale walitamani kutuona. Mnajua ile Ibrahimu aliangalia kwa mbali, David aliangalia kwa mbali, anaangalia baba watu, aliona kwa mprofesi Mungu anamuonesha, anaangalia anaangalia eglise yenye itanunuliwa na damu ya Yesu Kristo, anaangalia faveur yenye batakuwa ni watu bae hapa.
Amen.
Akaandika akasema, heri heri hao watu wenyewe walisamehewa dhambi zao, heri waliosamehewa makosa yao, heri watu hao ambao Mungu hawahesabii dhambi. Donc tuko batu ya ajabu sana. Mkristo ni mtu wa ajabu. Valeur yako ni karibu na Bwana pale ku VIP.
Amena.
Biti yetu ni ku VIP, ndio tutaishi pale. Tutamwangalia Bwana, tunafurahia Bwana, tunaishi na Bwana, tunafurahi milele. Hiyo ndio fasi yetu.
Amen.
Kwa hiyo hapana kuharibisha ile fasi, kwa sababu wewe ni mtu mwenye umeheshimiwa mbinguni. Kwa sababu fasi yako mbinguni ni VIP, ndio kwenye amekuandalia.
Amen. Amen.
Hautaenda kuna mambo ya uchafu.
Amen.
Acha tumalizie tuseme hivi. Leo imani yetu iko napita kwenye majaribu. Tuko tunapita kwenye majaribu mengi, tunajaribiwa, imani yetu iko inajaribiwa. Maisha yetu hapa duniani bado yangaliki yenye kudharauliwa. Tunapita mshida tofauti. Sisi Wakristo ambao mbinguni tunaheshimiwa, lakini ipo siku majaribu haya yote yataisha. Tutaishi mugloire, tutaishi muutukufu, muushindi, tutaishi katika maisha ya raha baada ya hizi watu tunapitia hapa. Ndugu zangu wapendwa, kadiri ya jinsi mtu iko karibu na Bwana hapa kudunia. Amen.
Amen.
Narudilia tena. Jinsi mtu iko karibu na Bwana hapa kudunia, jinsi mtu anatembea pamoja na Bwana hapa kudunia, jinsi unamkaribia Yesu kila wakati hapa kudunia, ndio jinsi utakuwa mbinguni.
Amen.
Donc hii ushirika yenyewe uko nayo na Kristo hapa kudunia ni ile ile, haita changer mbinguni. Parce que hii ushirika ina reflète déjà image ya mbinguni. Na kama unaishi hapa kudunia hauko karibu na Bwana, unatarajia mbinguni utakuwa karibu na Bwana? Unawazia vile vitu vyote vinaanzia hapa chini. Donc Yesu atakapokuja kutuchukua, ile ile ushirika ile ulikuwa nayo ya karibu, ile ile relation, kuongea na yeye, kumsikiliza. Donc uko mtu wake wa karibu anakutumikisha na kutuma, ile ile ndio itaendelea kule. Kule sasa itakuwa manifeste kiwazi, position yako itaonekana. Hivi leo Mungu anasimama anasema Mungu ameniambia niwaambie watu hawasikii. Mais hiyo siku wataona unakuwa kumedwa ya Kristo.
Amen.
Zawabu zetu tutapata mbinguni zitaonesha mwisho ya historia ya maisha yetu hapa duniani. Zitaonesha shida zimeisha. Nikusema sasa tutakuwa kwa vile viti, sasa tutakuwa ile endroit, ile fasi, ile position yenyewe Mungu ametupatia kwenye Kristo amekuja kutuandalia. Hapata kuwa tena shida pale. Hapata kuwa tena magonjwa pale, hapata kuwa tena shida yote ile. Donc itamarquer fin. Itaonesha mwisho wa historia ya maisha yetu ambayo tumepitia hapa dunia.
Amen.
Na zawabu zetu tutapata huko mbinguni zitaturidhisha milele.
Amen.
Zitatufurahisha milele.
Amen.
Zitatuma tunasahau Matatizo yote.